Harufu kali inayotokana na maji machafu yanayopita katika mitaro ya maji taka inayopatikana katika eneo la Mikocheni maarufu kama Mikocheni kwa Warioba mkoani Dar es Salaam imekuwa ni kero kwa wapita njia na watu wanaofanya shughuli zao kwenye maeneo hayo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema kwamba kero hiyo imekuwa ni ya muda mrefu na kuziomba mamlaka haswa kuanzia serikali za mitaa kuangalia jinsi ya kutatua, ikiwemo kufanya usafi wa mara kwa mara kwa ajili ya kuweka mazingira hayo safi, haswa ikizingatiwa kwamba misimu ya mvua inakaribia, hali inayoweza kusababisha magonjwa milipuko kama kipindupindu.
Hapa watu wapo wanafanya biashara, vyakula nini. Sasa kukiwa na hali kama hii, kwa kweli haiko, sio, yani sio nzuri kwa kifupi.
Da, kiukweli swala tulielewi mpaka leo, sisi wenyewe tulipende, yani tunalikemea ile isionekane, wachimbe mitaro isafishe, itakuwa inapendeza zaidi.
Serikali kama inaweza ingeuboresha tu mtaro, yaani ujengewe, usafishwe vizuri, maji ili yawe yanapita mara moja yanakwenda.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na kuvunjika kwa uzio uliopo kati ya eneo la Bondeni Shoko kata ya Mbezi Juu kwenye barabara ya Bagamoyo uliokuwa unawazuia watembea kwa miguu kutovuka kwenye barabara hiyo na badala yake watumie daraja lililojengwa juu ili kuzuia ajali za kugongwa na magari, baadhi ya wananchi wanaotumia uwazi huo kama sehemu ya kuvuka kwa miguu, hali ambayo inahatarisha maisha yao. Kurasa ambayo imeshuhudia hali hiyo na kuzungumza na wakazi wa eneo hilo imebaini kuwa sehemu hiyo ina zaidi ya mwezi na inaweza kuendelea kuhatarisha maisha ya wavuka kwa miguu ambao hawatumii daraja na badala yake wanapita kwenye uzio huo.
Kuna gari iligonga hapa, iligonga. Baada ya hapo wale TANROADS wakaja akachukua vyuma vyao wakaondoka navyo wakavipeleka. Sasa baada ya hapo sasa ndo watu yani imekuwa kama ndo wamepata njia sasa. Yani tena kupanda huku juu wanapanda wachache sana, ila wengi wao sasa wanavukia hapo kutokana nini? Hii ni shortcut. Yani mtu kuliko apandishe huku juu anaona kama anapoteza muda. Kwa anaona ngoja nipige niue kati tu hapa na anavuka hapa chapu.
Serikali kama serikali imeshaamua kuweka daraja kama hivi, alafu watu wanavunja sheria, wanapita njia tofauti na daraja, kidogo inakuwa ni hatari kwao, na ndio maana tukawekewa daraja hili. Kwa hiyo kiukweli sisi binafsi wananchi pia tunakosea.
Ombi langu kwa serikali, hapa ni sehemu ya kivuko na watu wanapoteza maisha kila siku. Hapa penyewe watu wawili hapa toka uzio uharibike hapa watu wawili washagongwa. Mmoja aligongwa tarehe 20, mwingine akagongwa tarehe 29. Sasa mimi ninachotaka kuambia, kwa sababu nyie vyombo vya habari East Africa imetufikia huku, ni jambo la muhimu sana. Wito wangu kwa serikali, vitu kama hivi viko sehemu nyeti, tukio likiwa linatokea wawe tayari wahusika kuja kufanyaje, kuziba nini ili pengo. Maana watu sasa wapandi daraja tena, wanaona hapa ni shortcut.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tigo imezindua promotion yake mpya inayojulikana kama Lipa kwa Simu, ambayo mteja wa Tigo anaweza kununua bidhaa mbalimbali katika kipindi hiki cha kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka kwa Tigo Pesa. Mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa Angelica Pesha amesema wateja wa Tigo watakaofanya malipo kwa kununua bidhaa mbalimbali wataweza kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo za pesa taslim.
Promotion hii ni mahususi kwa kuhakikisha tuna wahamasisha wateja wetu kufanya malipo kidijitali zaidi kwa kupitia lipa kwa simu. Wateja wanaweza kufanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali popote pale nchini kwa wafanyabiashara wenye lipa kwa simu.
Wafanyabiashara wakijiunga na Lipa kwa Simu wana ofa ambazo wanazipata mbalimbali kama kwenda kutuma pesa kwenda benki bure, na pia wanaweza kutoa pesa bure kwa wakala. Kwa hiyo tumewarahisishia sana maisha yao.
Tulikuwa tunategemea nje ya Dar es Salaam mtu kutuma pesa ndio tuweze kumtumia mzigo wake, lakini ilipokuja hii kwa lipa kwa simu kidogo imetuongezea wigo mpana sana wa wateja wetu na kurahisisha sana utumaji wa na kupokea kwa pesa yetu na ili kuweza kuwafanyia delivery.
Watu hawapendi kutembea kwa cash kwa sababu sio salama. So kulipa kwa simu imekuwa ndio njia rahisi zaidi na salama. Kwa hiyo ni rahisi pia kumconvince mteja kutumia hata njia yake ya malipo pia, it's very simple.